Tulikuwa tunajiuliza maswali pale. Of course kwenye ujobless wako tutaendelea kuzungumza, lakini tulikuwa tunajiuliza maswali.
Hamna shida.
Tulisimama nje ya duka, maduka ya frames za maduka mitaa ya Mikocheni, maduka ya
Maduka yalikuwa frames zile, manguo, furniture.
manguo, masofa. Nadhani Siza au Mzee Shayo aliuliza hivi, hawa jamaa wanauza?
Ni Siza au Mzee Shayo au Mzee Shayo au Siza, kati ya kati ni Siza au Mzee Shayo au Mzee Shayo au Siza.
Mzee mmoja haya aliuliza hiyo. Nani aliuliza hilo swali? Wewe? Siza au Mzee Shayo? Au Mzee Shayo au Siza?
Yani unajua hapo ni kukaa katikati,
Aliuliza kwamba hawa jamaa huwa wanauza,
maana ushu
yaani maduka ambayo unayaona haya yana manguo, yana mafenicha, umeelewa eh?
wanauza saa ngapi? Unakuta wana decor zimejaa.
Mambo mengi sana, lakini unaweza ukasimama sehemu kuona haingii mtu wala hatoki mtu, unajiuliza wanauza?
Yaani nakwambia
Manake anamudu kuweza kulipa gharama za ile kodi.
lifestyle, ana Range Rover anaendesha au ana gari labda ina CC almost 3,000, huyo muuza duka lifestyle yake yenyewe iko, ukimwangalia tu unajua ni very expensive.
Siza alitoa jibu ambalo mimi ningependa sana umma usikie.
Okay. Siza ana mzoefu kidogo, ana experience kidogo wa mambo hayo.
Siza alitoa jibu, mimi nililipenda. Nikusemea utasema mwenyewe?
Hivi wewe umekuwa msema tangu lini umekuwa msemaji wangu? Hebu tuambie hapo bwana.
Basi ongea mwenyewe.
Majobless na wenyewe wanawasemaje?
Basi zungumza.
Yaani huna kazi.
Mimi kiukweli naomba kuweka disclaimer. Mimi sina uhakika kwa sababu ya
Tujibu lile, sema jibu lilotupa.
Wewe sema tu.
sio biashara ambayo nimeifanya.
Zungumza kama victim.
Sio biashara ambayo nimeifanya, lakini nachojua of course ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza kwamba kuna time unakuta maframe ya nguo ya maduka ya nguo yamejipanga hapo kama 30.
Actually
Alafu waone wanunuaje?
Yaani uoni ya watu wakiingia na kutoka, yani mmoja mmoja sana, unasema hawa jamaa na hiyo AC ambayo inawaka siku nzima na nini.
Muda wote eh.
Kuna maswali mengi sana ambayo unakuwa unajiuliza.
Hivi tunarudi kwenye mjadala tuliofanya na nani? Nani tulifanya naye mjadala? Ni jana ilikuwa eh?
Ni jana eh.
Tulikuwa na Alex Mayunga kuhusu unavyofanya biashara na mavitu unayoyaweka na kinachorudi, si ndio?
Na Alex Mayunga wakati anazungumzia
Kama unachokiingiza.
Mimi natamani sana tuwaulize wadau wetu, labda na uhakika ni observation ambayo sio sisi tu tumeifanya KP. Yani hivyo unakuta, yani kweli kuna maduka of course unakuta kidogo yako busy, unaiona ile movement, lakini kuna maduka mengi sana ambayo pia uoni kabisa, yani unaweza kuona mtu mmoja mmoja sana, wawili, labda wana mfumo tofauti wa kuuza, sisi labda hatuujui, lakini unajiuliza how do they survive?
Hatuoni, labda wana deliver, wanapeleka vitu.
Yani mimi ukiangalia kwa haraka gharama ya kuwasha AC ile siku nzima, yani you can tell kwamba huyu mtu na
lakini
Hata location yenyewe unajua kabisa hapa kodi
wasiwasi. Location,
frame
yake sio
kodi yake,
imechangamka.
mchezo.
size ya duka, wakati mwingine ni duka kubwa kabisa. Lakini
Lakini zile
Au labda akiuza kitu au labda akiuza kitu kimoja tu inamtosha hela ya mwezi mzima.
pia
na anauza nini?
lakini sasa ngoja niwaambie kitu. Hata kama sisi sio wajuzi wa mambo kwamba tufanye hiyo biashara, kwa hatujui labda siri nyingine za ndani. Hem, tuangalie sustainability. Kwa mfano Mzee Shayo, kwa uzoefu wako wewe, haya maduka mengi ukienda mwaka wa kwanza ukarudi mwaka wa nne wa tano unayakuta?
Namna unayakuta yale yale.
Hamna, mara nyingi 70% ukiangalia maduka unaweza kukuta leo wanauza ni duka la perfume. Baada ya miaka 3 unakuta ni wanauza nguo za watoto.
Kuna gesi ambapo pengine sio mtu yule yule, ni mtu ni
Sio pengine. Huyo mtu mwingine anaweza akakwambiaje, Sinza biashara hamna, Mwenge. Yaani huyo mtu anahama Sinza, labda anaenda Mwenge au anaenda Mbezi ya chini. Na kuna mtu anatoka Mbezi ya chini anasema Mbezi ya chini frame nimeshindwa. Kwa hiyo watu wanabadilishana. Na yeye anasema labda Sinza kuna wateja wengi.
Wa huko anaenda huko, huko anaenda huko.
Kwa hiyo ni kurotate tu. Kupiga mswaki.
Mzee Shayo, magetoni kuna time maisha yalikuwa magumu mpaka friji ukaligeuza kabati, ukaanaweka nguo.
Kabati.
Kaka unapanga nguo, unaangalia carpet hivi, unasema hivi ile carpet siwezi kuchemsha ile carpet. Nikanywa supu ya carpet. Unajua kuna ubunifu.
Sema mafriji mengi sana ya watu yana maji ya kunywa tu.
Yana maji ya kunywa mageto.
Na mwanzoni anakuwa na maji ya kunywa yale ya kununua. Alafu inafikia kipindi anaanza anachemsha.
Ukinunua mimi si friji nilionunua jipya. Nilionunua jipya. Nilijaza.
Ulikuwa na mbwembwe.
Nilijaza. Alafu unajua friji limejaa, alafu unasema sasa nani anaona?
Una mbwembwe nalo.
Kwa hiyo unakuta mwanangu kwa pita home, yani pita, unamwambia kachukue kwenye friji. Kwa hiyo anaona kama friji limejaa. Sasa ile friji yani kwa bachelor anajaza friji mara moja tu mpaka aje aoe.
Limejaa. Kuna wakati makampuni au maduka yalikuwa yanauza yanatangaza mafriji, walikuwa wakikuwekea yale matangazo, friji inapiga picha ilikuwa lina vitu ndani, la matunda.
Ilikuwa lina vitu ndani.
Kwa hiyo kuna mtu alienda dukani, yeye akajua akinunua friji anakuta lina mafish, makuku, manini.
Anakuta lina vitu kwamba una nyanya
Kumbe vile vyote unakwenda kuweka wewe mwenyewe.
Kwenda.
Habari zake ninazo, habari za pepo, kwa sababu pepo, yani uko mbinguni, ujue hakuna kutoka jasho. Sawa, ukilitamani apple ili hapa baba. Umenipata?
Hivi mbinguni wanakula?
Eh. Yani babu kubwa.
Ina maana kama wanakula.
Sisi tumeambiwa kuna mito ya maziwa. Wewe si mmoja unaona mtu unapita maji? Eh? Sasa mtu unapita maziwa.
Maziwa mgando.
Na hiyo ladha yake babu.
Maziwa mgando ama fresh?
Au fresh.
Everything.
Yanakuwa yashachemshwa tayari.
Alafu kuna mtungi, kuna pombe ambayo haieleweshi ile kindezindezi huku.
Yashachemshwa tayari. Ah, mbinguni kuna pombe? Jamani.
Oh! Siza.
Eh.
Nimwambie huyu jamaa.
Wewe mbinguni kuna kilauri?
Hiyo ndo ambayo hata mimi nilikuwa sifahamu ujue mzee Shayo.
Wewe Masudi, mbinguni kuna Wewe mbinguni wameweka pombe?
Nikaja kusikia baadaye. Na imeandikwa hiyo eh?
Eh, yani sio kile, sio hii ya kufanya uwe shagala bagala jitu la ovyo nini yani.
Una swing tu, unajua kuna ile pombe unakunywa unakuwa tu una swing tu.
Sasa sijui kama kuna nisha yake ikoje nisha.
Unaongea Kifaransa.
Mimi naomba ni mbinguni sehemu gani? Naomba utuambie ni mbinguni sehemu gani wameweka pombe.
Akupe location.
Ili mtu akienda asihangaike sana kuanza kuuliza akina Musa wale akina Ibrahimu, unaambia samani malaika Gabrieli.
Ni wapi?
Kuna liquor store wapi? Wewe! Ah, wanakuambia ziko motoni.
Yani kuna imewekwa hivyo lakini ya uzuri, sio ya kukuvuruga.
Kwa kumbe pombe hadi mbinguni.
Unapata?
Sasa mbona huku wachungaji wanasema Ah,
Usikae hapo sana, wewe unakaa sana.
Umesikia mzee Shayo?
nimedelay sana.
Mzee Shayo, unaweza kuta malaika wanamuuliza, kumbe na kachupa kake naye alikuwa amekaminya sana.
Ana kachupa kake, anakuambia hako kichanganyia utachukua Kapernaumu huko juu.
Anza na haka.
Sasa kosa, matatizo yalianzia wapi Siza? Na mzee Shayo, matatizo yalianzia watu wanataka hapa pawe kama peponi. Yaani mtu anataka ajijenge hapa, umenipata? Na sasa hapa bahati mbaya Siza na mzee Shayo, hata ukiwa na trilioni 110, yani huwezi kuijenga pepo hapa.